Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukushukuru wewe binafsi, lakini na serikali unayoiongoza kwa maono ambayo ulikuja nayo ya namna ya kuimarisha elimu yetu hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, walionitangulia wamesema mengi, lakini mafanikio haya tunayoyazungumza, Mheshimiwa, ni utulivu katika sekta ya elimu. Utulivu huu, Mheshimiwa Rais, ulioufanya katika eneo la miundombinu, lakini na katika eneo la maslahi ya walimu na watendaji wa Wizara ya Elimu. Hapa Mheshimiwa Rais, tutegemee sana mafanikio yenye kuendelea, kwa sababu yale malengo uliyoyakusudia bado hayajakamilika, lakini kuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia maelekezo yako, na mimi nikuahidi yale malengo tuliyoyakusudia tutayakamilisha kama ulivyotuelekeza. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi. Kwa kweli Mheshimiwa Lela hapa amesema, lakini nimeona nitakuwa sijamtendea haki kama sijalisema hili. Kila pahala ambapo tulikuwa tunazunguka, mimi nilikuwa nazunguka sana kipindi hichi, na bahati njema hawa leo kiapo chao kitakuwa kinamalizia leo, maana wote walikula kiapo. Tena walikula kiapo mbele ya shehe. Nilikuwa sikifanyi kwa mtu ambaye hana uhakika, nilikuwa natembea na shehe mkononi, na alhamdulillah leo kiapo chao kitamaliza, watakwenda kuwapa kiapo chengine huko wanakokwenda kukuahidi matokeo mazuri. Lakini mama yetu huyu Mheshimiwa Rais, kwa kweli kila eneo alikuwa anapita na kusikiliza mahitaji ya vijana wetu hawa, na kwa kweli Mheshimiwa, nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, namshukuru sana Mama Mariam Mwinyi. Kwa kweli mama, umetusaidia sana, Mungu akubariki sana sana sana. Lakini la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa leo ni waombe sana wanafunzi wetu, safari inaendelea. Wale wa kidato cha nne wanaenda kwenye kidato cha tano na cha sita, lakini wale wa kidato cha sita wanaenda katika vyuo vikuu. Ni waombe sana wasije wakaridhika na hapo walipofika. Serikali hii inawategemea, bado tuendelee kufanya vizuri na kukaza kamba huko tunakokwenda kwa maslahi ya taifa letu, lakini kwa maslahi ya familia zetu. Mheshimiwa Rais, kazi hii kubwa sana. Maono haya ulipokuja nayo, kwa kweli tulikuwa tunaona sijui itakuwaje, lakini imewezekana, na leo hii Mheshimiwa Rais, sote kwa pamoja tunasema hongera sana Mheshimiwa, umefanya kazi kubwa. Zanzibar heshima yake kielimu imerudi, na kwa kweli kila mmoja sasa hivi mitaani, Mheshimiwa, saa nyingine sisi tukienda tunapata taarifa za vijana mitaani kule, wanasema ili ule pamoja na Dr. Mwinyi basi upate one. Kwa hiyo huko saizi kuna mchakato mkubwa kweli kweli. Inawezekana Mheshimiwa, kuna siku hapa kwako ulipotualika Ikulu pakawa padogo, tukaja tukafanya Mnazi Mmoja au pahala pengine, kwa sababu huko ni vita, kila mmoja anasema ili upige biriani na Dr. Mwinyi upate Division 1. Kwa hiyo Mheshimiwa, jiandae, kazi inakuja, na sisi tunaendelea kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya, na sisi pamoja na shukurani kwa Wizara ya Elimu wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa, wizara nyingi tunapeleka fedha, lakini Wizara ya Elimu fedha zao zinaonekana haraka kweli kweli. Naomba sana na mawizara mengine nao waperform kwa upande wao kwa mujibu wa majukumu yao.
Wote hawa ambao wako kwenye kambi walikula viapo vya utii kuwa watatoka na Division 1. Kundi kubwa ambalo liko hapa leo wameniona, wamefurahi, wamesema tumeapa kama tutatoka na Division 1, mheshimiwa, tumetoka nayo. Kwa hiyo na wao pia wamefanya kazi kubwa mheshimiwa, tunashukuru. Lakini niwashukuru uongozi wa Wizara ya Elimu, katibu mkuu, msaidizi wangu, naibu waziri, wakurugenzi wote. Mheshimiwa, timu iko vizuri na tunafanya kazi vizuri, wakurugenzi wote, walimu wenzangu ambao tuko huko mashuleni tunapambana, hongereni sana na poleni kwa kazi na ulezi. Lakini wenye viti wa kamati ya skuli wapo hapa, busara zao ndo ambazo zinaleta haya. Na nataka niseme mheshimiwa, katika kamati za skuli anatusaidia sana katika utaratibu wa wanafunzi kuwekisha kambi. Sisi kama wizara tumecentralize huko.
Tukawaambia kamati ya skuli itakubaliana na uongozi wa shule kuhakikisha kuwa wanaona watumie mbinu gani ili watoto wabakie skuli wasome. Wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana, wazazi sasa hivi wanapangia zamu kwenda shule kukaa na wanafunzi ili kuhakikisha usalama wao. Lakini mheshimiwa, katika shukrani hizi na mafanikio haya, serikali za mikoa na wilaya wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia sana katika kufanikisha haya ambayo mheshimiwa tunakuja tunaripoti kwako. Kwa hiyo mheshimiwa, kuna skuli binafsi na skuli za serikali. Katika matokeo haya sasa iko bayana kabisa. Zamani wazazi wengi tuliamini sana skuli binafsi hapa Zanzibar, lakini sasa hivi mheshimiwa tumegeuza meza na skuli za serikali tunafanya vizuri na tuna compete na skuli za binafsi ambao wao walikuwa zamani ndio ambao wanaongoza katika matokeo haya. Hichi ni kitu ambacho tunajivunia, na kama ambavyo wamesema pacha wangu, shule tunaihesabu ikiwa ni bora, ikiwa imembadilisha mwanafunzi. Mimi nikikupa mwanafunzi grade A akabaki A, umefanya vizuri, lakini alofanya vizuri ni yule aliyomtoa division 4 akampeleka division 1. Hichi ndio kigezo cha kufanya vizuri katika mitaala yetu, na zipo shule nyingi sana hapa, zipo skuli zina division 1. Nilikuwa napita na wauliza Mikindani, Mpendae wapo, Jang'ombe wapo, yani hao na mara nyingi wanakuwa wanafunzi ambao wanakuwa nao si wale ambao wamefanya vizuri sana huko wanakotoka. Kwa ujumla wetu wazazi na walimu, nitoe wito kwa wazazi wenzangu, tuwekeze katika elimu. Juzi nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari moja, ilikuwa ni kipindi cha elimu, changamoto za elimu, kuamsha, kuhamasisha wanafunzi, wazazi kuwekeza katika elimu za watoto wetu ili tuwanusuru na mabalaa yaliyoko huko mtaani. Kwa kweli, kwa ufaulu huu Zanzibar sasa, unapowekeza katika elimu kama mzazi, tubadilike wazazi, tuwekeze kwa watoto wetu ili kuisaidia serikali. Serikali nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Ndani ya miaka hii mitatu kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 800 zote kwenye sekta ya elimu ni uwekezaji mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuruhusu hizi fedha hizi tumike katika elimu. Ahadi yetu kwako Mheshimiwa Rais ni kuendelea kusimamia vyema sekta ili ufaulu uzidi kuongezeka, kwa sababu jitihada zote hizi mwisho wa siku tunapimwa kwa performance ya wanafunzi.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa katika viwanja vya Ikulu kwenye sherehe maalum ya kuwapongeza wanafunzi waliopata daraja la kwanza kwa kidato cha 4 mwaka 2023 na kidato cha 6 mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, pia nakushukuru wewe kwa kuipa sekta elimu kipaumbele, hali ambayo matokeo yake yanaonekana wazi. Serikali ya awamu ya 8 inafanya smart investment na sasa Mheshimiwa Rais, hakuna tena za Zanzibar. Ushahidi ni huu hapa. Idadi hii ni almost 2 schools Mheshimiwa, na wote wamepata division 1. Mheshimiwa Rais, wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2023 walifanya mtihani wa taifa mwezi Novemba, na jumla ya wanafunzi 24,420 walifanya mtihani, wakiwemo wanawake 14,325 kutoka skuli 265. Skuli 171 zilikuwa ni za serikali za Unguja na skuli 94 kutoka Pemba. Skuli za serikali zilikuwa ni 187 na za binafsi zilikuwa ni 78. Kwa upande wa skuli za Unguja, jumla ya wanafunzi wote walikuwa ni 16,771. Kati ya hao wanawake walikuwa ni 9,935 na wanaume 6,836. Wanawake oye! Wanawake wamekuwa wengi zaidi kuliko na wanaume. Mheshimiwa Rais, kati ya wanafunzi wote waliofanya mtihani huo, jumla ya wanafunzi 958 wamefaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza, ambao wengi wao leo hii wako hapa nawe katika viwanja vya Ikulu na kupokea pongezi zako. Tayari wanafunzi wa Pemba, Mheshimiwa, ulifanya shughuli kama hiyo wiki iliyopita. Mheshimiwa Rais, wanafunzi wa kidato cha 6 mwaka 2024 walifanya mtihani wao wa taifa mwezi wa Mei na matokeo yalitoka mwezi wa Julai. Jumla ya wanafunzi 3402 walifanya mtihani huo. Kati ya hao wanaume ni 1653 na wanawake 1749 kutoka skuli 44 za Unguja na Pemba, na skuli 31 zilikuwa ni za serikali na 13 za binafsi. Kwa upande wa skuli za Unguja, jumla ya wanafunzi 2558 wakiwemo 1399. Mheshimiwa Rais, katika kuimarisha masomo ya sayansi na hisabati, wanafunzi wetu wawili, Mwanaarabu Saidi Mbwana kutoka skuli ya Lumumba Na Ilham Abdallah Awad kutoka skuli ya Fedha pamoja na wenzao watatu kutoka Tanzania Bara walishiriki mashindano ya hisabati ya Afrika yaliyofanyika nchini Afrika Kusini na kupata ushindi wa tatu. Tuwapongeze sana. Mheshimiwa Rais, takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa ufaulu kila mwaka toka serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani. Ufaulu wa daraja la kwanza kwa sekondari ya juu umepanda kutoka wanafunzi 124 mwaka 2020 mpaka wanafunzi 814 mwaka 2024. Dr. Mwinyi oye! Pia kumekuwa na kuendelea kupungua kwa ufaulu wa kiwango cha daraja sifuri kutoka wanafunzi 99 mwaka 2020 hadi wanafunzi 4 tu mwaka 2024. Hali hii imesababishwa na maamuzi yako Mheshimiwa ya kuwekeza katika sekta ya elimu na kuipa sekta hiyo kipaumbele. Mheshimiwa Rais, tunapenda kutoa shukrani kwa wadau wote wa elimu ikiwemo Zanzibar Maisha Bora Foundation pamoja na Mwanamke Initiative Foundation kwa kuweka hali nzuri ya wanafunzi wasichana. Tunawapongeza sana taasisi ya Tanzania Center for Education inayoongozwa na ndugu Yusuf Ogut. Mheshimiwa huyu ametusaidia sana katika kuimarisha ufaulu hapa Zanzibar. Na tuna kampeni ya kuwa na Division 1 for All kwa wanafunzi wote wa kidato cha sita. Hatujafikia, nafikiri mwakani inshallah tutafika hapo. Asante sana. Shukrani pia ziwaendee washirika mbalimbali wa elimu wakiwemo Benki ya Dunia, African Development Bank, Badea, UNESCO, UNICEF, USAID, SIDA Sweden, GPE, KOICA, Good Neighbors wako hapa wenzetu, Milele Zanzibar Foundation, FAWE, Pondeza Foundation, Gulam Foundation, Gulam oye, Pamoja Youth Initiative, PBZ, NMB, CRDB, Bopar Enterprises. Mheshimiwa Kaka Bopar yuko hapa, tunakushukuru sana, wewe umekuwa right hand person kwa Wizara ya Elimu pamoja na taasisi nyingine nyingi ambazo sikuweza kuzitaja. Mheshimiwa Rais, shukrani za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Amekuwa nasi wakati wote na wakati wa heka heka za kambi ametusaidia chakula, amezungumza na wanafunzi, na hali hiyo Mheshimiwa Rais imesaidia sana hamasa kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa Makamu, tunakupongeza sana. Hivyo kwa niaba ya walimu na wanafunzi wote, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tunakushukuru sana na tunasema asante sana. Mwisho kabisa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa katika sekta ya elimu. Tunashukuru sana uongozi na watendaji wote wa Wizara ya Elimu, walimu wetu wote, ofisi zetu za mikoa na wilaya, kamati za skuli, asanteni sana. Wazazi, asasi za kiraia na sekta binafsi kwa michango ya hali na mali katika kuwaendeleza vijana wetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.